Bwana ni mwema. Ndugu mpendwa unayenisikiliza katika kipindi chetu kizuri cha chaneli yetu ya Imani na Maombi TV, ni siku nyingine na wakati mwingine ambao tunasogea miguuni pa Mungu wetu kuisikia sauti yake. Basi nikualike wewe unayeendelea kutufuatilia katika kipindi hiki kizuri, nikualike siku ya leo tena tupate kuomba ili tusikie kile ambacho Mungu anahitaji tukisikie katika siku ya leo. Tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakualika wewe uliye kiongozi wetu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, akatufundishe tukapate kulisikia neno lako. Ndivyo tunavyokuomba katika jina lako Yesu Kristo, amina. Katika siku ya leo tuna somo linalosema, Je, unaomba nini kwa Mungu? Je, unaomba nini kwa Mungu? Katika ulimwengu huu tunaoishi uliojaa dhambi, dhiki, njaa na majanga mbalimbali, chuki, ubinafsi, uchoyo na mambo mengi yanayoleta mashaka na wasiwasi, amani kutoweka. Je, wewe unaomba nini kwa Mungu wako? Je, unaomba mali au unaomba utajiri au unaomba fedha au unaomba chakula au unaomba nini? Sikia, katika Biblia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 4 hadi 15 kuna mazungumzo kati ya Mungu na Mfalme Sulemani. Na haya mazungumzo yalikuwa yakifanyika usiku na ilikuwa ni ndoto ambayo Mungu alimtokea usiku Sulemani wakiwa wanazungumza. Na Mungu anamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nikupe. Je, ingekuwa ni wewe? Mungu anakutokea katika ndoto, anakuambia omba lolote utakalo na hilo utakaloliomba nitakupatia. Je, ungeomba nini? Katika Wafalme sura ile ya 1 mstari wa 3 na wa 5 ndipo hapo Mungu alikuwa akizungumza na Suleiman. Lakini ombi la Suleiman lilikuwa ni hili katika Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 9. Biblia inatuambia Suleiman anasema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Suleiman alitambua yupo katika jukumu zito, amepewa cheo kikubwa cha kuongoza. Akatambua pasipo msaada wa Mungu hataweza chochote. Ndipo akamwambia Mungu kwamba nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Suleiman alikuwa anahitaji kupambanua mema na mabaya, maana alikuwa anakutana na watu tofauti, wenye tabia tofauti, wenye mambo tofauti. Alimwomba Mungu ampatie moyo wa adili na wenye kuweza kupambanua mema na mabaya. Rafiki mpendwa, sikia, ombi la Suleiman lilikuwa ni ombi jema machoni pa Bwana. Biblia inathibitisha kwamba aliomba jambo jema. Je, wewe kwenye maisha yako ukitafakari maombi yako unamweleza Mungu ni yapi? Na Mungu anayajibu sawasawa na vile unavyoomba au anashangaa kile unachokiomba? Je, yale yote unayomweleza Mungu na kumwomba, je, ukiyatafakari yanampendeza Mungu? Au hata Mungu mwenyewe anashangaa jinsi vile unavyoomba? Unakuta mtu anamwombea mwenzake apatwe na mabaya, hataki kuona mafanikio kwa mwenzake. Katika uchumi, biashara, watu wanaoneana wivu, hata kuuana. Katika maendeleo tu ya kimaisha, watu wanaombeana mabaya. Mtu Anatamani mwenzake afe ili ashike ile nafasi ambayo yule mtu alikuwa akiishika. Ukiangalia katika masuala ya kiofisi, watu wengi wanachukiana, watu wengi wanakuwa hawana amani, watu wengi wanauana ili tu kuchukua nafasi ya mwingine. Au hata katika shughuli yoyote ile tunayoifanya, iwe ni ofisini, iwe kwenye biashara, hata katika familia zetu, bado watu wanaombeana mabaya. Mtu yupo lazi kumuua mama yake mzazi au hata baba yake au hata mke wake kwa ajili ya mali. Hayo yote ni mambo ambayo yanaendelea katika huu ulimwengu, lakini swali ni moja. Je, wewe unaomba nini kwa Mungu wa mbinguni? Lakini pia, je, huu ni mpango wa Mungu? Lakini kamwe si mpango wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme utagundua siri kubwa jinsi Mungu anavyosikiliza maombi yetu na kutujibu kama alivyomjibu Suleiman. Hebu tuangalie katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12. Hapo tutaona jinsi ambavyo Mungu anathibitisha hili. Biblia inasema, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Sikia Mungu anaeleza, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Mungu akajibu kama alivyosema Suleiman, lakini anaendelea anasema, tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Tunaona Mungu alivyo na upendo wa pekee. Suleiman aliomba moyo wa adili, aliomba kupambanua mema na mabaya, lakini Mungu akamwambia Suleiman, umeomba jambo jema sana, lakini kwa kuwa umeomba hili nitakuzidishia. Je, ukitafakari maombi yako, je, Mungu amezidisha? Amekuongeza kile ambacho hujawahi kumwomba, amekuongeza? Au umekuwa ni mtu wa kulalamika? Ni mtu wa kukata tamaa? Ni mtu wa kuchukia wengine? Ni mtu wa kuombea wengine mabaya? Lakini Suleiman alikuwa na moyo wa pekee. Mungu alimzidishia Suleiman zaidi ya yale asiyoyaomba. Sikia, hata wewe ukiomba jambo jema katika maisha yako, ukamwomba Mungu jambo jema, Mungu atakuzidishia maradufu ya yale usiyoyaomba. Mungu atakupatia maradufu ya vile usivyoomba. Jifunze kuomba mema kwa Mungu wako. Ombea adui zako, ombea wale wanaokuudhi. Wewe omba, utaona matokeo ya maombi yako. Unaweza ukasema, mimi siwezi kumwombea adui yangu, mimi siwezi kumtakia mema adui yangu, mimi siwezi kumwombea huyu mtu maana ameniumiza ndani ya moyo wangu. Lakini nataka nikupe siri moja, unapomwombea kuna matokeo ya kipekee ambayo unayapata. Yesu mwenyewe alikuja hapa duniani akafa kwa ajili yetu. Alikutana na changamoto nyingi kuliko hizo unazokutana nazo wewe, lakini alikuwa akiwaombea mema adui zake. Alikuwa akiwaombea wale waliokuwa wakimuuzi. Yeye alikuwa anaomba, na ndio maana alishinda mpaka hatua ya mwisho. Suleiman aliomba akapewa hekima na Mungu, akapewa na mali. Alifanya mambo makubwa yaliyoshangaza ulimwengu, yaliyoshangaza watu. Wafalme wenzake walikuwa wakija wakitaka kujua hekima alionayo.
Hata wewe ukibadili mtazamo wa maisha yako, utafanya mambo makubwa ya kushangaza ulimwengu, maana Yesu atakuwa ndani yako. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 4, tunapoelekea mwisho, mstari wa 29 hadi 34, utagundua kitu kimoja. Biblia inasema Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote. Ukienda ule mstari wa 32, naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwelezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na ndege. Mstari wa 34, wakaja wa mataifa yote ili wasikie hekima ya Sulemani toka kwa falme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Tunajifunza nini? Pale tunapomsogelea Mungu, pale tunapokuwa karibu na Mungu, tunapomuomba Mungu jambo jema, Mungu atatupatia hekima ya pekee ambayo itashangaza ulimwengu wote, na watu watataka kujua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Acha kupambana mwenyewe, acha kutafuta hekima yako mwenyewe, bali katika mambo yote mshirikishe Mungu, na yeye Mungu hawezi akakuacha. Achana na mambo ya kuwaza mabaya au kuombea wengine mabaya. Wewe omba mema ili uweze kumtukuza Mungu katika maisha ya hapa duniani, na Mungu akubariki, na katika hayo yote utapata matokeo ya kipekee ambayo yatashangaza ulimwengu. Dumu katika kuomba, usilalamike. Dumu katika kuomba, dumu katika kumweleza Mungu hitaji lako, na Mungu atakupatia jambo lililo jema. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, watoto wako tumesikia neno lako, tunanyenyekea kwako, tusaidie tukawe na ombi lililo jema. Tusiombe vitu vinavyopita, bali tuombe hekima kutoka kwako. Tuombe Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza, atatusogeza karibu nawe ili tutambue makusudi yako. Tusaidie, msaidie msikilizaji anayefuatilia haya mahubiri akapate kubarikiwa na kubadili mtizamo aliokuwa nao, akakukaribishe wewe ndani ya moyo wake. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amina.